Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enzi mtazamaji wa KTV TZ Online, popote pale ulipo, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika kipindi chetu cha Hadiyatun Minallah, zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, au hujulikana kama kijana wa Tamaman. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla, kwani hizi harakati si maskhara, harakati nzito sana, lakini Allah mpaka kuweza kutuwafikisha katika vipindi kama hivi tukiwa na muendelezo, basi walillahi alhamdu. Halikadhalika vile vile kuweza kuwashukuru watu wetu wa KTV TZ Online mpaka sasa mambo yako tamama na mng'aro kama unavyoona, alhamdulillah. Hawawezi kutubania, wanatuachia moja kwa moja. Na wewe mpenzi mtazamaji, mpaka unaweza kutuangalia tukiwa katika hali nzuri kabisa, mimi pamoja na shekhe wangu hapa, alhamdulillah. Na vile vile tunakushukuru wewe mtazamaji wetu kwa kuwa pamoja nasi. Kuna wengine wanatuambia hawalali mpaka waone kipindi, kwa hakika mambo yako vizuri kabisa, alhamdulillah. Na vile vile usikose basi kusubscribe katika page yetu KTV TZ Online, na wale ambao wanaotukomenti katika kipindi chetu hichi, nao vile vile tunawashukuru. Wanaotufanyia kwa wema tunawashukuru, na wale kwa ubaya vile vile tunawashukuru, japokuwa kwamba Sheikh anasema kwamba wale ambao wanakuwa wabaya, sijui atatuambia nini Sheikh, manake anasema wachawi na wanga Allah Subhanahu wa Ta'ala waondoe na waue. Sasa ile atalijibu yeye Sheikh, hao ambao wanatukomenti kwa ubaya vipi itakapokuwa. Kwa hivyo tunawashukuru, mambo yako tamaman kabisa. Nimpe fursa Sheikh aweze kukusalimia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, fa ya ummat al-islam wa hurras al-aqida, kwa mara ya pili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya mtazamaji. Na kwa hakika mpenzi mtazamaji, kipindi chetu ni Hadiyatun Minallah, na Sheikh alhamdulillah anatupatia zawadi zilizokuwa nzuri kwa visomo mbalimbali ambavyo hivi utavitumia ukiwa nyumbani popote pale ulipo, kwa ajili ya kinga. Na leo panapo majaliwa tutazungumzia au tutapata kisomo kuhusiana na Hizbul Bahri. Hii Hizbul Bahri Sheikh atatuambia ni nini Hizbul Bahri, na baadaye vile vile tutamuomba Sheikh aweze kutusomea hii Hizbul Bahri iwe ni kinga kutokana na maadui na wachawi na mambo mbalimbali. Kwa hiyo bila kupoteza muda, Sheikh, tuambie kuhusiana na hichi kisomo cha Hizbul Bahri, ni kisomo gani na kina maksudi?
Walikaa maulama, walikaa wanazuoni, walikaa masharifu wakubwa zamani, wakafikiria nini, kitu gani ambacho tutaweza kuzuia zile pingu za maadui wa Mungu wachawi wanavyowapiga binadamu.
Naam. Naam.
Tuweke kitu gani ambacho kitakuwa ni kinga dhidi ya ule uadui unapokuja katika mwili wa mtu.
Naam.
Wakasema tutengeneze dua ambazo za kuweza kumsabaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaja neema zake na vitu vikubwa vikubwa na vizito, ili kuweza kujikinga kwa aya kalikali na baadhi ya dua nzito, tujikinge dhidi ya maadui. Kwa hiyo Hizbul Bahri ni moja katika silaha kubwa ya kuweza kujikinga dhidi ya maadui wa kichawi, wa kijini na watu wenye ainu.
Naam.
Kuna watu wanahusudika kwa ainu, hasadul ainu, hasadi ya jicho. Jicho baya linaipiga neema yako, jicho baya linatizama biashara yako, jicho baya linatizama afya yako, jicho baya linatizama kila kitu chako katika dunia alichokujalia Mola wako. Mambo ya haya macho mabaya ya watu ambao wameangalia, na majini pia wana majicho mabaya, yanaweza kaharibu kila kitu chako. Sasa ili utengeneze, kwanza ujitibu, nenda kwa watu wenye kujua, kajitibu. Ikiwa tayari ushaathirika na jicho, na dalili za kuathirika na jicho la husda tunajua kukauka kwa damu, kukonda ovyo, kuweza kutoka mabalanga na mapele, kuwa huna hamu ya kitu chochote. Kazi hiyo hapo ya kufanya ukapata riski, lakini unakuwa mzito kuifanya. Na vile vile uvivu kupita kiasi.
Kulala sana ama kutokuwa na hamu ya kuzungumza na mtu, hata mkeo, hata mumeo, hata rafiki. Kila wakati kukaa peke yako, kutamani uishi peke yako peke yako, kuwa huna hamu ya vitu vingine, unarogwa wewe mpaka full time unakuwa busy na vitu vingine ambavyo havina faida kwako, mathalan TV, mathalan kuangalia sana simu. Uchawi pia upo, huyu mtu kila wakati awe busy na simu, haina faida, haikunufaishi, hupati chochote wala riziki ya kula hupati kupitia. Sasa wachawi wanafurahi kuona wewe huna maendeleo ya aina yoyote. Sasa wakaangalia maulama na mashekhe, tufanye nini ili tuwasaidie watu waweze kujidhibiti? Dua hii ukisoma kwa nia hasa, umechukua udhu wako ukaitilia nia sana, soma Hizbul Bahari, viangamie kila kitu, majinul bahari, majinu ashiqi, maimun siyabi, maimun ghul, maimun tayara, majini ya kichawi, majini rubamba, majini ya kibuki, ndamarfali, ndaminosi, babana. Kuna majini wa kibuki hao tutazungumzia vipindi vinavyokuja.
Naam. Tayib.
Hawa ambao wanatoka Madagascar huko wakahamia Komoro, wakawajaa baadhi ya watu katika vichwa. Majini hawa wanawafanya wanaume wawe mabaradhuli, wanawafanya wanawake wawe kama wanaume. Umenifahamu eh? Sasa kujilinda na fitna zao na wachawi wa karibu na wambali wanaokupiga ili Mungu awadhalilishe. Dua hii ukisoma mwanga anadhalilika. Dua hii ukisoma jini anaathirika yeye. Dua hii ukisoma wachawi na watu wabaya, hata kama walikuwa wanakuja kwako kwa sura njema, sasa watakuja watakuwa hawakutizami wala hakusalimii tena. Kama walikuwa ukisalimiana naye njiani, sasa unaweza ukamtolea salamu asiitikie, utajua la, kumbe huyu ni mmoja katika watu waliokuwa na husda na maisha yangu. Sasa dua hii ni nzuri juu ya mambo haya, ukisoma vizuri basi mahasidi watakuwa mbali na wewe na Mungu akuweke mbali na mahasidi ili ufurahie maisha yako yaliyobakia insha Allah.
Amin rabbil alamin. Asante sana. Mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Hadiyatun min Allah, na leo zaidi tumesema tunaangalia kuhusiana na dua hii ya Hizbul Bahari. Kwa nini ikaitwa Hizbul Bahari?
Hizbul Bahari yani ni dua ambayo ni silaha au ni upanga wa baharini, kama mfano Saiful Maslul, upanga ulionolewa vizuri sana. Imeitwa Hizbul Bahari kwa sababu ya utaalam wa baadhi ya maulama ambao wanajua hii dua ukiisoma hata bahari inakuja juu. Ziko njia ukiisoma hii dua katika bahari. Mimi mara nyingi mtu akiwa na mambo mazito amenipigia simu na jambo moja zito limenikabili, tatizo moja mbili tatu, basi inanijia huyu apigwe Hizbul Bahari.
Naam.
Kuna Yasinul Bahari, kuna vitu vingine ambavyo sitaki kuvitaja hapa ambavyo unaenda kuvifanya kwenye bahari.
Taban.
Unaingia samaji nusu ya bahari, alafu unafanya, basi mambo ya mtu yanakuwa mepesi. Hata maradhi mazito yanaondoka haraka, hata matatizo ya riziki basi Mwenyezi Mungu anakujalia unapata. Hata cheo, kuna watu wengine wanastahiki wapande cheo katika makazi yao.
Naam. Naam.
Umenifahamu? Au kiongozi ambaye labda anafanya mema tu, kiongozi katika nchi, lakini wananchi hawaridhiki, wanaona kama hafanyi mema. Kuna viongozi wangapi wazuri tu, lakini watu wanawaona kama wabaya, kwa sababu yule kiongozi maskini kapigwa duksi, ana matatizo ya kufunikwa nyota yake na baadhi ya watu wabaya. Usidhanie kila neema inahusudiwa. Hata uwe rais utahusudiwa, hata uwe balozi tu wa nyumba kumi, kuna baadhi ya watu hawakupendi. Umenifahamu eh? Sasa haya yanafanyika, unamsomea mtu Hizbul Bahri. Hizbul Bahri inasababisha kuweza kung'ara kwa nyota ya mtu. Hizbul Bahri inasababisha kupata mtu kinga dhidi ya maadui na wachawi na majini wabaya.
Majini wabaya. Na sisi shekhe tunavyoona hususan watu wa pwani, yani katika bahari, bahari huwa haiweki uchafu, yani haiweki kitu. Ina maana kila kitu kibaya inakuwa inatoa.
Inatoa. Naam.
Pengine nayo inaweza ikawa na mnasaba na hiyo dua. Sasa ni utaratibu gani sasa wa kuweza kuisoma hii dua alafu tusome?
Utaratibu wa kusoma ni kwamba kwanza uwe na udhu wako, pili utie nia kwamba sasa ninaisoma Hizbul Bahri kwa ajili ya matatizo yangu na familia yangu.
Naam. Naam.
Kaeni chini wewe na familia yako, alafu mtasoma hii dua ambayo nitaisoma mimi sasa, na nyinyi mtaifuata kama ilivyo. Hata kama huwezi kuisoma, maana watu wanasema tuandikie, kuandika ni kazi ngumu, lakini nikiisoma mie inshallah nilipokosea Mungu anisamehe, na watu wenye kuijua zaidi watanisamehe.
Ndio.
Mnafahamu? Lakini kama ninavyosema mimi sikusoma popote. Hii kitu ni kipaji tu Mungu amenipa zawadi na itoa kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyonipa.
Inshallah. Sasa ungana nasi mtazamaji, shekhe hapa ndio anataka kuianza kuisoma hii dua ya Hizbul Bahari. Kwa hivyo na wewe ukamate kwa yale ambayo atakayokuwa anasoma kuweza kujisaidia ikiwa nyumbani kwa matatizo ya aina mbalimbali.
Ukiona matatizo mengi yanakukabili, umaskini, ufukara, maradhi katika nyumba yako hayatoki, napiga hodi kila siku, mabalaa kila siku napiga hodi, mafahamiano hamna ndani ya familia, ugomvi usiokuwa na kichwa na miguu katika ndoa, basi hii dua isome sana, au kama huwezi kuisoma basi nitakachokisoma mimi itoe hii klipu kwako wewe kila wakati unaisikiliza.
Naam.
Mungu atakufanyia wepesi.
Tafadhali Sheikh.
Unaweza ukakaa chini, alafu kisha kukaa chini utasoma hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya Allah ya Ali ya Azim ya Halim, anta rabbuna wa ilmuka hasbuna, fa ni'ma rabbu rabbuna wa ni'mal hasbu hasbuna. Tansur man tasha wa anta al-azizur rahim. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والإرادات والحطرات من الشكوك والظنون والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة العيوب، فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرور، فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى، وسخرت النار لإبراهيم، وسخرت الجبال والحديد لداود، وسخرت الريح والشياطين والجن والصبيان وعفريت من الجن والشمحروش المحبة والشيطان الرجيم شيطان البحر وبادع القبور جن ميمونة جن الصياد ميمون ربامبا، وقل على الله باقي لسليمان إنهم من سليمان وإنهم بسم الله الرحمن الرحيم. وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء. كاف ها يا عين صاد، كاف ها يا عين صاد، كاف ها يا عين صاد. انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا ريحا طيبا كما هي في علمك، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. كل الشيطان لا يبصرون، كل الصبيان لا يبصرون، كل عفريت من الجن لا يبصرون، كل الشمحروش المحبة محبة لا يبصرون، كل عدو الله لا يبصرون. شاهت الوجوه شاهت الوجوه شاهت الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد حاب من حمل ظلمة. طاسين حاميم عين سين قاف، مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. حاميم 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 حاميم. هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله بابنا، تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا، كافها يا عين صاد كفايتنا، حاميم عين سين قاف حمايتنا. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. ستر العرش مسبول علينا، وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا. والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
آمين يا رب.
حسبي الله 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 حسبي الله، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. واعلموا أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. يا عالم السر منا لا تحتك ستر عنا، وعافنا واعف عنا، وكلنا حيث كنا. يا الله لم يزل التف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل، التف بنا والمسلمين. اللهم أبطل السحر في الجسم، اللهم أبطل السحر، أبطل السحر والشياطين والجن حاسد، جن ميمون، جن السيابي، ميمون غول، جن طيارة، شمحروش المحبة، عدو الله محبة، محبة، جن المحبة، جن البحر. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه، والحمد لله رب العالمين ظاهرا وباطنا وعلى كل حال يا أرحم الراحمين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mungu atakufungulia.
Amin ya Rabb.
Mungu atakufungulia.
Atafungulia.
Hii Hizbul Bahri inachoma majini wabaya, inawachoma mahasidi, inawachoma maadui wa Mungu.
Amin.
Wachawi wanadhalilika, wanaumia kwa sababu ya dua hii. Huwezi kujua mchawi yuko wapi, pengine ndani ya familia yako au nje.
Naam.
Ndiye anayekuroga na kukuumizia watoto wako na maisha yako, na kukuumizia kila kitu katika fikra na maisha yako, na kukuharibia akili yako. Kuna maadui wa Mungu wanaharibu akili, wanaharibu masomo ya mtu, wanaharibu akili, wanaharibu maisha, wanaharibu kila kitu, wanaharibu ndoa. Insha Allah dua hii iwe bomu kwao na wadhalilike, waangamie, na insha Allah iwe sababu ya kupigwa na kutoa uchawi katika mwili wako na sihri, kama yalivyokuwa mawimbi ya bahari yanavyotoa uchafu baharini. Hii Hizbul Bahri ni kiboko, tujitahidini.
Naam, ni kiboko, tujitahidini. Na kwa hakika hata mimi nimethibitisha hilo Shekhe, hiki kweli ni kipaji, maanake jinsi ulivyokuwa unaisoma dua nilikuwa naona. Kwa hivyo mtazamaji, ni kwamba wa KTV TZ Online, ambatana basi, badala ya kwenda kwa waganga kuku na kadha, tumia dua kama hizi kwa ajili ya kuondokana na matatizo yako mbalimbali ambayo uliokuwa nayo. Hizbul Bahari ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Shekhe ametuletea hapa, walillahi alhamdu. Kwa hakika tuweze kuyafanyia kazi yale ambayo tuliokuwa tumeyapata kutoka kwa Shekhe. Hatuna la ziada, mtazamaji wa KTV TZ Online, ungana nasi katika vipindi ambavyo vinavyoendelea kupata zawadi kama zilizokuwa bora zaidi. Na kwa zaidi unaweza ukafika kwa Sheikh Salum Mardhia pale Shifaa Herbalist Clinic iliyopo Amani Welezo Zanzibar, uwanja wa mpira pale Denja, kuweza kupata ufumbuzi wa matatizo yako ambayo uliokuwa nayo, kama uko njia panda kuelekezwa katika njia sahihi, halikadhalika vile vile kama kupata mwarobaini uliokuwa tamaman kabisa kutoka kwa Sheikh Salum Mardhia ambaye alipewa kipaji na kipaji chake tumekiona hapa kwa dua ambayo alioisoma ya Hizbul Bahari.
Zanzibar.
Aliyekuongozea kipindi si mwingine naam taban
Kabla ya kuongeza kipindi inshallah, wachawi wa Omani jitayarisheni na kuja. Wachawi nyewe mnarogaroga watu Omani na kupiga, manake wanapiga sana watu kule Omani.
naam.
Asionekane familia inanyanyuka hivi, basi wachawi wanakandamiza.
Subhan Insha Allah.
Nakuja huko, niko njiani inshallah.
Kwa hivyo tunasema watu wa Oman, kaeni mkao wa kula. Shekhe anakuja huko kwa ajili mwezi huu panapo majaliwa wa kuweza kutoa matatizo ya aina mbalimbali.
Mwezi huu inshallah.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, halikadhalika vile vile kuweza kuishukuru crew nzima KTV TZ Online pamoja na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo ulimwenguni. Na kwa hakika ni kwamba komenti zako vile vile zinatusaidia kuweza kujua kwamba wapi tulipoteleza kuweza kujirekebisha, na vile vile kwa pale ambapo tulipopatia kuweza kutupa hamasa kuendelea mbele na kipindi chetu. Tunakushukuru sana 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 kwa komenti zenu, na usikose kusubscribe katika page yetu kwa KTV TZ Online popote pale ulipo. Aliyekuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Mpaka mara nyingine, wassalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa insha Allah.
Wa ila liqa. Jazakallah khair.